Mashabiki wa Simba Sports Club pamoja na watu mbalimbali ambao mnaisupport Simba, naomba niongee kitu kimoja kwamba msimu uliopita 2024 2025 Simba Sports Club amefanya mambo makubwa ambayo yamevuka malengo kama klabu ambayo ilikuwa imejipangia kwamba lengo la Simba Sports Club lilikuwa ni kuvuka, yani kufika hatua ya nusu fainali ya mashindano ya kimataifa, yani CAF Confederation Cup. Sasa imeonekana kwamba Simba amevuka malengo hayo, lakini ukija kwenye ligi kuu Simba ameenda mpaka hatua ya mwisho na Young Africans kupambania ubingwa. Either Simba angeshinda angekuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Either Simba ameenda amefika mpaka fainali ya CAF, ameenda ameshindwa kwa figisu tu za RS Berkane ambao Waarabu kimsingi Morocco kule wameliteka sana soka la Afrika. Kwa otherwise Simba angeenda kushinda ile mchezo wa fainali na fainali ya ligi kuu ambao alienda kucheza, maana mimi ile naita kama fainali. Simba angechukua makombe yao, nadhani watu wengi sana mngekuwa hamna pressure na timu yenu, watu wengi tungekuwa hatuna pressure na Simba Sports Club. Ila kwa sababu Simba hajatimiza hayo yote, ameteleza fainali, labda pengine mwendelezo wa mechi ngumu ngumu, mechi nyingi kucheza imempelekea yeye Simba kufanyaje, kushindwa kutoa mataji hayo. Maneno yamekuwa mengi, Simba ni mbovu, mara wachezaji nini na nini. Naomba niwaambie wana Simba, tutulie, tutulie, tusio na miemko. Simba ni taasisi kubwa na ni klabu kubwa, ifanye usajili mkubwa kuelekea mashindano ya CAF Champions League msimu wa 2025 2026. Naamini Mungu atakuwa pamoja na sisi, yale heshima yote iliyopotea atakwenda kurudisha. Hao wachambuzi ambao wanaendelea na propaganda mtaani, wachane nao, kwa sababu wachambuzi wanaweza kuingiza chaka. Cha msingi wachambuzi tunaomba tuwaombe kitu kimoja. Kuna chani ambayo iko mbele yetu, mjadili na chani ili muweze kuibrand hiyo, maana chani pia Tanzania ipo, ili mjue mifumo gani, lakini sio kuizungumzia Simba, sawa? Hiyo itawasaidia.